Mr. Rugut. This
Japhter Rugut ambaye alifutwa kazi na wadhifa wake wa mkurugenzi mkuu wa NYS ukapewa Nelson Githinji alipasua mbarika. Kulingana na Rugut, aliyekuwa waziri wa ugatuzi Anne Waiguru alimpa mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Mutahi Ngunyi zabuni ya kutoa ushauri wa kitaalamu kuhusu jinsi ya kuboresha NYS kwa njia ya kumweleza tu kwa mdomo. Rugut alieleza kamati hii kuwa Ngunyi alilipwa shilingi milioni 40 za kuandaa mfumo wa kuboresha NYS, kisha akalipwa zingine milioni 50 za ushauri wa kitaalamu.
Shall be the truth, the whole truth, and nothing but the truth.
Awali, Nelson Gitau Githinji alikanusha madai kuwa alipanga njama ya kuiba shilingi milioni 695 za NYS kupitia kampuni za mkewe wakishirikiana na shemeji yake na mumewe shemeji huyo. Madai ambayo yalisemwa na aliyekuwa naibu wake Aden Harake.
Does this match up? Can you educate us a bit what it means to be an approver on IFMIS? And then I come out and say, no, I haven't made that payment because it's not me who signed those invoices.
In the system, like if I was a director and my finance director was the alternate, and he would be the one doing the actual approvals in the invoice. So that situation can arise. Now, in terms of the issue of whether it is right or wrong, I think the ownership is collective. If an approval is done, whether it's by the alternate and by the DG or the AIE holder, it carries the same weight.
Kulingana na Githinji, pesa za NYS ziliibwa na maafisa wa serikali. Je, maafisa hao ni kina nani? Hao waliopanga mpango huo watapatikana? Hicho ndicho kitendawili kinachohitaji kuteguliwa. Simon Kigamba, Citizen Nipashe, katika majengo ya Bunge, Nairobi.